Kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu aliyezaliwa kwenye tumbo la mwanamke amezaliwa katika asili ya dhambi, kasoro mwanadamu mmoja tu, Yesu Kristo. Sio, unanielewa vizuri? Adamu kutoka kwa Mungu ametenda dhambi. Manake Adamu hakutoka kwenye asili ya dhambi, ila dhambi manake ilimuondoa kwa Mungu. Lakini wewe umezaliwa kwenye dhambi, umelelewa kwenye dhambi, umeishi kwenye dhambi. Ndio maana shetani anapata milango mingi sana ya kukuhubiria. Kama tu mahali ambapo hapakuwa na mlango, lakini shetani alivunja dirisha, alivunja ukuta akaingia ndani. Je, mahali penye milango mingi? Unajua, sikiliza, wewe mwenyewe ndio unatakiwa ujitafakari njia zako. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kujua utakatifu ulionao. Wewe mwenyewe kwanza unatakiwa ujishuhudie. Wewe mwenyewe nafsi yako, maana unatakiwa ufanye nini? Ujishuhudie. Kwa sababu ndani mwako iko dhamiri inayokushuhudia. Kabla ya kuokoka, manake dhamiri ndio ilikuwa inakushuhudia ndani mwako. Lakini baada ya kuokoka, manake Roho Mtakatifu, unaona dhamiri plus Roho Mtakatifu, vyote vinakushuhudia ndani mwako kwamba njia yako sio sawa. Umenielewa? Roho Mtakatifu anaweza kunyamaza, lakini dhamiri hainyamazi. Sio, unanielewa? Manake Roho Mtakatifu anaweza kukushuhudia, akakushuhudia alafu akakuacha. Na kwa sababu yeye ni mtakatifu, hana mashindano, hashindani. Yeye Roho Mtakatifu sio wa wote wenye mwili. Ndio maana ameitwa mtakatifu, anaingia mahali patakatifu kwa wale watakatifu. Lakini dhamiri imekuwepo hata kabla katika dhambi, dhamiri imekuwepo, imo humo ndani. Yenyewe haichagui wewe ni mtakatifu au sio mtakatifu. Yenyewe iko kwa ajili ya kushuhudia juu ya yale yote unayofanya. Maana yake dhamiri yako inaweza kukutetea mbele ya Mungu na dhamiri yako inaweza kukushuhudia. Kwa mfano, unaweza kushtakiwa kwa kosa ambalo hujalifanya. Hata kama watu wote watainuka kinyume kwamba wewe umetenda kosa, lakini dhamiri ndani mwako inakushuhudia kwamba wewe una kosa. Sio, unanielewa vizuri? Kabisa. Dhamiri inakushuhudia kwamba katika hilo umeonewa. Na hata kama watu wote wanakutetea kwa kosa ulilolifanya, lakini dhamiri inakwambia ndiyo umefanya kosa. Hata kama wanakutetea, lakini umefanya nini? Umefanya kosa. Yaani dhamiri yenyewe haikai upande wa mwanadamu. Yenyewe imesimama pale kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kutoa haki. Yaani haijalishi umeokoka au hujaokoka. Sasa tulipookoka, manake Roho Mtakatifu ameongezeka kuwa shahidi mwaminifu ndani mwetu. Anasema atawashuhudia. Umenielewa vizuri? Manake yeye sasa atatukumbusha, atatufundisha, atatushuhudia. Sasa ina maana ndani mwako hamna vyote hivi. Hamna dhamiri. Roho Mtakatifu hayupo. Sasa kwa nini unafanya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kama vipo, kwa nini unafanya? Ndio ile Paulo anasema ninatamani kutenda lililo jema, lakini kila nikitaka kutenda lililo jema, unaweza kusema uongo, nimeacha kabisa, lakini ngoja simu ipigwe. Ndio naondoka. Kumbe bado, yani hata nimeshamaliza kuoga, nisubiri tu dakika tu, utaniona hapo barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nikampigia simu, tunaondoka jana. Tunaondoka, natoa mfano lakini. Tunaondoka, uko wapi? Akasema niko getini. Kuangalia getini simuoni mtu. Jana mimi kile kitu ni kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Amesema yuko getini, lakini yuko kule mwanzo. Sijui geti la ile nyumba ya jirani. Sasa mimi namuuliza uko wapi? Akasema niko getini. Yaani unatamani kutenda lililo jema, lakini unashangaa tu umeropoka. Kwa sababu asili ya dhambi. Asili ya nini? Sasa kwa mfano unaweza kusema hivyo alafu unajiona uko salama tu. Ndipo hapo sasa shetani anapata nafasi. Sababu hivyo utafanya. Tena utafanya. Vile vitu ni vidogo kweli, ni kweli unatokea baada ya dakika 10, lakini kweli ulikuwa getini. Unasema Kiswahili kilipungua.
Lakini shetani hajui kama Kiswahili kilipungua. Yeye anaangalia umesema kitu gani kwa wakati gani ili apate mlango. Sababu sasa, kwa sababu vile ulivyookoka maana umefunga milango yote. Funga milango ya mizimu, funga milango ya mapepo, umefunga milango ya nini, umefunga milango yote. Uko na Kristo kule ndani. Sasa shetani anatafuta, anajua huyu ana asili ya dhambi. Anatafuta tu kitu kidogo, tu kitu kidogo sana. Usifikiri sasa hivi utatumikishwa kwenye dhambi ambazo kila mtu atakutema mate. Hamna. Hamna. Vitu vidogo vidogo tu vya kawaida tu. Kuna ila unajua kwa wengine tuna ile asili, kuna asili ya ukabila fulani hivi. Kuna kabila hataki kuonywa, hataki kuelekezwa. Wanajua kila kitu. Lakini mji wao umejaa mashimo kila mahali. Si wangetengeneza kama wanajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kila hilo najua. Hilo najua. Hilo najua. Unajua kila kitu, wewe ni Mungu.